Bwana mwenyekiti wa zamani, habari yako?
Salama kabisa, niko right kabisa.
Safi, uko vizuri? Maisha ya South Africa yapoje mheshimiwa?
Maisha South Africa mazuri, tunajiandaa kuingia finali.
Sawa, turudi kwenye tukio hili kwanza. Hii leo kwa mara nyingine tena Simba Sports Club imeingia mkataba na kampuni nyingine kubwa ya kutengeneza vifaa vya michezo Diadora. Kibiashara, wewe ni mfanyabiashara, umeongoza Simba, umeongoza katika nafasi tofauti tofauti. Tafsiri yake kubwa hii ni nini?
Tafsiri yake kwamba Diadora ni international brand na imekuja katika international brand ya Simba. Simba ni klabu kubwa barani Afrika na Diadora ni brand kubwa duniani. Kwa hiyo brand mbili zikiungana zinafanya vitu vizuri zaidi. Yeah.
Kwenye eneo la kutangazika, Diadora tumeona wakiwavalisha AS Roma na timu nyingine tofauti tofauti. Simba inatokea Afrika, AS Roma Italy huko na duniani kiujumla. Itaendelea kutangazika zaidi kwenye eneo la biashara Ulaya pia au mpaka Afrika katika maeneo mengine pia tofauti tofauti.
Kama nilivyosema awali, Simba ni brand kubwa sana Afrika. Kwa hiyo Diadora wanaweza wakapata mileage kubwa sana ya brand yao kwa kupitia Simba. Kwa hiyo brand yao itatangazika sana kupitia Simba. Kama sasa hivi unavyoona Simba katika competition kubwa za Afrika, na mwakani alikadhalika Simba itaendelea kushiriki mashindano haya. Kwa hiyo brand yao itazidi kutangazika na wanaweza wakafanya biashara kubwa zaidi kwa kupitia Simba.
Kibiashara hii inatafsirikaje? Mtu anaahidi kwenye wiki mbili zilizopita, haba nitafanya hichi na hichi na hichi na hichi, ndani ya muda mfupi tu analitekeleza au anaanza kutekeleza yale ambayo ameahidi.
Unajua mwanzo watu wengi kutokana na ahadi za Jayrutty walikuwa wanaona kama kitu ambacho hakiwezekani, lakini uongozi wa Simba ni uongozi makini, wamefuatilia kila kitu, vimefanywa kwa utaratibu wa kisheria, due diligence imefanyika, na ndio maana vitu vinaendelea kuflow kama unavyoviona sasa hivi. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kampuni walioingia nao mkataba Simba ni kampuni ambayo ya ukweli, na kama walivyokuja Simba maana yake wako tayari kufanya biashara za ukweli, sio mambo mengine ya kimtaani.
Sawa. Kingine kilichotuleta hapa ni mchezo wa pili, nusu fainali. Mchezo wa kwanza tumeshinda Zanzibar bao 1-0 kwa maana nyumbani. Huu mchezo wa pili kesho kutwa Jumapili tunacheza. Unazungumziaje hiyo mechi kiujumla?
Mechi of course itakuwa ngumu, tunacheza katika ardhi ya Stellenbosch. Naamini na wao pia wanaitaka fainali na sisi tunaitaka fainali. Bila shaka na mwalimu wetu ameona mapungufu tuliyofanya kipindi katika mechi ya Zanzibar na mapungufu ya Stellenbosch pia yameonekana. Kwa hiyo naamini atakuwa na game plan nzuri ambayo inaweza kutuvusha kuingia hatua ya fainali. Na mimi sina shaka kabisa kwa kuangalia wachezaji wetu tuliokuwa nao na uhitaji wa alama ya hata draw wa mechi hii tunaweza tukavuka.
Sawa, umekuja mwenyewe huko na ndugu yako hapa, mfanyabiashara mzee.
Tumekuja watu wengi, wafanyabiashara wengi wamekuwa hapa kama Joseph Silumbe.
Mtoto wa marehemu Mzee King Kiki. Bwana, karibu kidogo bosi, uzungumze na wewe kidogo. Huyu ni Swedi, usiondoke dakika moja hapa hapa. Pengine labda umtambulishe watu wamfahamu.
Huyu ni business partner wangu, rafiki yangu ndio Joseph Silumbe.
Ni mtoto wa
Mtoto wa King Kiki, mtoto wa marehemu Kiki, ndio.
bwana, ni mfanyabiashara Joseph Silumbe. Hii au mkataba wa Simba kuingia na kampuni kubwa ya kimichezo duniani tuseme hivyo. Kibiashara tafsiri yake ni nini, lakini pia umalizie kwa kuzungumzia mechi ya pili ya nusu finali ya Simba dhidi ya Stellenbosch hapa Afrika Kusini.
Okay, kibiashara ni grow kwa timu ya Simba na pia ni grow kwa nchi yetu ya Tanzania kwamba kweli timu imekuwa kubwa na pia imekuja kukutana na brandi kubwa ambayo Diadora. Diadora unajua hata mtoto ukiwa sasa hivi kwa big brand, ni brand kubwa sana. Kwa hiyo ninaamini kwamba ni kitu ambacho kimetengenezwa kwa miaka ijayo kitakuwa kitu kikubwa sana, ni cha thamani kubwa sana katika mpira wetu wa Tanzania. Ya, kwa mechi ya kesho kwa kweli unaona tumekuja tukijiamini kabisa kwamba tuko na Mwenyezi Mungu na ninaamini kabisa kwa timu ambayo tuko nayo na matayarisho ambayo nimeona kwa hamasa ya wachezaji kuanzia nilivyokuja kuanzia juzi, kwa kweli ninaamini tunatoboa.
Shukrani sana.
Asante sana.